Nchini katika hafla iliyofanyika hapa jijini Nairobi, mtandao wa 5G utawawezesha wateja wao kuwa na mtandao wa kasi wakiwa nyumbani na katika biashara zao. Kampuni hiyo inalenga mtandao kufikia maeneo yote ya taifa, ikilinganishwa kuwa mtandao wa 4G umelenga asilimia 99 ya taifa. Edwin John Mukora anatuelezea zaidi katika mseto wa taarifa za biashara.
Yes, customer obsession.
Haja ya mtandao wa haraka na wa kutegemewa inapokithiri, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imezindua mtandao wa 5G kwa uhusiano wa haraka wa mtandao. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa Safaricom Peter Ndegwa amesema uzinduzi huo wa 5G ni hatua ya kwanza katika kuwawezesha wateja wao na wafanyabiashara kupata fursa mpya katika kazi zao. Maeneo yaliyo tayari kwa mtandao huo wa 5G ni Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kakamega na Kisii.
5G ushers in an era of new possibilities, as you'll have heard. The promise of connectivity with low latency and high reliability will enable extraordinary experience for every industry, for every business, and for the society.
Safaricom, you continue to play your part and have covered nearly the entire country with a 4G network.
Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya chumvi ya Kensalt Perry Kansagar ametoa msaada wa shamba la ekari 20 ili kujenga shule mpya na ya kisasa ili kusaidia jamii ya eneo hilo la Magarini, kaunti ya Kilifi, kupata elimu. Kansagar amesema shule hiyo itajengwa kwa awamu kuanzia na chekechea, kisha shule ya msingi na baadaye shule ya upili. Kansagar pia ameahidi zaidi ya shilingi milioni 4 kila mwaka ili kuwasaidia wanafunzi kupata elimu.
It is actually something that is an invention. It needs a lot of thinking on my part. I need to spend time here. I've got to be here. I've got to look at it and say, okay, look, let's position this here. Let's do that there. And then it'll take shape. It will take time, but it will happen. And I'd like to see tangible improvements and tangible progress as we move.
Takriban madereva 650 wa teksi za mitandao katika jiji la Mombasa wamefanya maandamano ya amani kwa kile wamedai ni kampuni hizo za teksi kukiuka hukumu ya mahakama. Madereva hao kutoka kampuni za Uber na Bolt wameshtumu kampuni hizo kwa kupunguzwa kwa nauli ya abiria kutoka kwa asilimia 25 hadi asilimia 18 na hii kuwapelekea hasara kubwa. Hatimaye, wafanyikazi wa shamba la maua la Zena katika kaunti ya Uasin Gishu wameandamana kwa kile wamesema ni kutolipwa kwa kipindi cha miezi 3. Aidha, wafanyikazi hao wamedai kuwa usimamizi haujasikiza kero zao huku wakiomba serikali kuingilia kati na kutatua suala hili. Wafanyikazi hawa wameapa kutorejea kazi hadi wakati malalamiko yao yatashughulikiwa. Edwin John Mokora, LookUp TV.
Naam, shukran.